Jopo la wanasheria wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria wakiongozwa na mkurugenzi msaidizi wa haki za binadamu Bi Beatrice Mpembo Februari 19 mwaka huu 2025 jijini Mwanza umefanikiwa kutatua changamoto ya ardhi iliyokuwa ikiwakabili wananchi wa kata ya Nyamagana. Hayo yamejiri kufuatia utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, yaani Mama Samia Legal Aid Campaign jijini hapo, ambapo majirani Johannes John Bosco na Bwana Yasin Suleiman walitofautiana kwenye matumizi ya ardhi. Imeelezwa kuwa Bwana Johannes aliingia makubaliano ya kuchimba na kujenga shimo la maji taka katika eneo la jirani yake huyo kupitia kwa mmiliki wa awali wa eneo hilo baada ya Bwana Johannes kukumbana na changamoto ya mwamba katika eneo lake. Hata hivyo, shimo hilo limekuwa likitumiwa kwa pamoja na mmiliki wa awali hadi mmiliki wa sasa kabla ya kupishana na kumtaka Bwana Johannes kuacha kutumia shimo hilo. Baada ya wanasheria hao kufika eneo la tukio, wamefikia maridhiano kuwa kwa sasa waendelee kutumia kwa pamoja, huku Bwana Yasin akitoa kipande cha ardhi yake kumpatia Johannes ili ndani ya miaka 3 ajenge shimo lake katika kipande hicho. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, yaani Mama Samia Legal Aid, inaendelea katika halmashauri zote 8 za jiji la Mwanza, ambapo wataalamu wa sheria wanaendelea kutoa elimu na kutatua migogoro mbalimbali.
Kuanzia leo mpaka baada ya miaka 3. Yes, nani Johannes awe ameshajenga shimo la choo hapa. Umenielewa eh? Awe ameshajenga shimo la choo kumpisha mwenye shimo lake na kiwanja chake, kwa sababu anawezekana yamkini anataka kufanyia vitu matumizi mengine, akaharibu ile shimo akafanya matumizi mengine. Hilo moja. Kwa hiyo ndani ya miaka 3 huyu asipoendeleza ile eneo kwa kujenga shimo, litarudi kwa mwenye kumhusika. Kwa hiyo hakikisha yule anayepewa leo alijenge hili ndani ya miaka 3.
Na ujengaji tunaozungumza hapa sio nimechimba kashimo kidogo nikaanzisha, limekamilika ndani ya miaka 3, kwamba ameshahamisha vitu vyake.
Ni kashimo la likamilike, ndio maana tumetoa huo muda wa miaka 3. Sawa eh? Asipoendeleza ndani ya hiyo miaka 3, mwenye kiwanja anaweza akakichukua pia tena akawa na matumizi nacho anayoyataka kuyatumia. Sawa eh? Na lile shimo kule anaweza akamzuia hata kwenda kuingiza huo mfereji ambao umepita pale.
Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.